Lake limepatikana hivi. Shekhe aliyeulizwa swali hili kajibu ya kwamba ahadi hii imechukuliwa na manabii, kwamba manabii waliopata kitabu na manabii walioleta hikma, wao wakaambiwa ya kwamba watajiwa na mitume. Hao mitume ilikuwa sio sisi juu yetu kuwaamini, isipokuwa manabii wenyewe. Swali langu sasa linauliza hivi, ni manabii wa aina gani au ni manabii wepi hao ambao walijiliwa na manabii wakawaamini? Asalamu alaykum.
Kuhusu ile aya ambayo alitoa Al-Imran ngapi 82, kwamba Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi na manabii na akawauliza kwamba hii ahadi vipi tutaitimiza, na wakajibu kwamba tutaitimiza, kwamba atakapoajilia rasul mmoja msadikishaji. Tumetafsiri neno rasul kwa mujibu wa tafsiri ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ana marasul, manabii, marasul wanadamu na marasul malaika. Kwa maana neno hili rasul hapa ni malaika, tafsiri yake kwa mujibu wa Qur'ani, Surat al-Hajj aya ngapi? 26. Sawa? Kwa maana kwamba ukilifunga kwamba hili ni kwamba hawa manabii watajiwa na nabii msadikishaji ambaye watabidi wamkubali na kumsaidia hawa manabii, kwamba itabidi ulete dalili. Sisi tumetoa dalili kwamba hii aya inatafsiriwa kwa mujibu wa Qur'ani ile ile kwamba Mwenyezi Mungu anachagua rasul ambaye hao wote walijiwa na nabii huyu mmoja, rasul huyu mmoja. Hapa ndio litumika rasul mmoja, ni mmoja wote hao manabii wote ambaye atakuwa ni msadikishaji. Wote walijiwa na rasuli mmoja ambaye alikuwa akisadikisha yale waliokuwa wamepewa na Mwenyezi Mungu. Ahadi hii waliambiwa wale manabii, wakaichukua wakaikubali kwamba akija huyo tutamsaidia na kumwamini. Hii ahadi hii. Sasa ndo hapo kwa maana kwamba tumetafsiri kwamba hii rasul kwa mujibu wa Qur'ani ya sura Al-Hajj aya 40 26 ni rasuli ambaye ni malaika, kwa sababu wote walijua na rasuli huyu mmoja. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kati ya SheikhBakri AbediKaluta wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Tanga na Sheikh Ahmad Abu Bakar wa Jumuiya Answar Sunna Jamaat ya hapa Tanga. Swali lake aliloulizwa mwishoni na jibu alilotoa mmesikiza. Kwa hakika swali hili limelenga kwenye hii aya ya sura Al-Imran aya 82, Mwenyezi Mungu aliposema wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, nakumbuka Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, ni kisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha awafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Aliulizwa Sheikh Ahmad Abubakar wa dhehebu la Answar Sunna kwamba je, wakubaliana na kwamba aya hii kwamba Mwenyezi Mungu akishaleta kitabu na hekima lazima ataleta mtume msadikishaji? Kwa kuwa aya iko wazi kabisa, hakuwa na ila isipokuwa akubali, lakini akatumia ujanja akasema hapa mradi wake ni kwamba manabii wote walijiwa na rasuli mmoja. Inashangaza, manabii wote walijiwa na rasuli mmoja, lakini aya inasemaje? Aya inasema Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima lazima atafika mtume msadikishaji. Sasa akaulizwa swali lingine, je, manabii gani walijiwa na manabii ikabidi wawasadikishe? Hili likawa swali gumu sana kwake, na mkaona wenyewe namna gani jinsi amevyolikwepa hili swali la mwisho. Hakulijibu kabisa, ameenda kuelezea tu kwamba hawa watakuwa mitume, malaika na nini na kadhalika. Jibu alilotoa kuhusiana na maswali hayo ni kwamba alichukua sura Jini aya 76 ambapo Mwenyezi Mungu anasema Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas, yani Mwenyezi Mungu huchagua kati ya malaika mitume na kati ya Watu, mitume. Aya hii ukitafakari inasema kwamba Mwenyezi Mungu ataleta mitume walio malaika na pia mitume walio watu. Sasa kazi zao, kazi ni kwamba malaika hutumwa kuleta ufunuo, kuchukua roho za watu, kuleta adhabu, kuleta neema mbalimbali na kadhalika. Mitume malaika hawasaidiwi, bali wao hutoa msaada. Aya inasema hivi, la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Sasa malaika huwa wasaidiwi, malaika wao hutumwa kutoa msaada. Kuamini, of course, tumeambiwa tuamini malaika Mwenyezi Mungu, lakini sio kuwasaidia. Malaika wao kazi yetu ni kusaidia. Kwa hiyo huyu mtume anayetajwa hapa anaonekana ni mtume ambaye atahitaji kusaidiwa, ambaye ni mtume binadamu. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwamba huyo mtume atakapokuja ni juu yetu sisi kumwamini na kumsaidia. Hawa manabii walishika ahadi hii kwa niaba ya wafuasi wao, kwa niaba ya watu wa umati wao, kwa sababu hakuna suala la nabii wa Mwenyezi Mungu kumkataa nabii mwingine, haiwezekani hata kidogo, wala ingia akilini. Ni manabii wachache sana ambao walikuwa katika zama moja, lakini wengi walikuwa katika zama mbalimbali na wengine sehemu mbalimbali, hata kama ilikuwa ni zama moja. Na hao nabii wanasema kwamba watakuja Mwenyezi Mungu akishaleta kitabu na hekima. Swali liloulizwa hapo kwamba ni manabii gani walijiliwa na manabii, hili swali amelikwepa, lakini kwa hakika jibu lake pia lipo. Wao manabii ambao walishika ahadi hii ni nani? Kwa hakika ndio litakiwa liwe jibu, ni kwamba manabii gani ambao Mwenyezi Mungu alishika nao ahadi hii. Sura Al-Ahzab aya 8, Mwenyezi Mungu anatueleza wale watu ambao alishika nao ahadi hii. Aya inasema hivi, wa idh akhadhna minan nabiyyin, na kumbuka tuliposhika pamoja na manabii, mithakahum, ahadi yao. Wa minka, na wewe. Minka hapa inaashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa anateremshiwa ufunuo huu, wahi huu. Kwa hiyo ahadi hii Mwenyezi Mungu alishika na manabii wote pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuh, na Nuh, wa Ibrahim, na Ibrahim, wa Musa, na Musa, wa Isa ibn Maryam, na Isa mwana wa Maryam, wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tulishika nao ahadi iliyo ngumu. Sasa ahadi hiyo ndio ile kwamba nikishawapeni mtume, nikishawapeni kitabu na hekima, kisha awafikieni mtume msadikishaji aliye pamoja nani, ijione kumwamini na kumsaidia. Mradi wake ni kwamba kila Mwenyezi Mungu atakapoleta kitabu na hekima, lazima ataleta mtume msadikishaji. Kwa hiyo waamini wote ambao wanawafuata kweli manabii wao watawajibika kumtii, kumwamini na kumsaidia. Kwa hiyo mitume ambao wanasaidiwa ni binadamu, na iko aya ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anatueleza katika sura Saf kwamba Mwenyezi Mungu anasema, au sura Juma, kitu kama hivyo, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nikupasheni habari juu ya biashara itakayokuwa kweli na adhabu yumizayo? Tu'minuna billahi wa rasulihi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi, na kufanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hayo ni bora kwenu ikiwa mnaelewa. Kwa hiyo kufanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu baada ya kumwamini mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nafsi na kwa mali, huku ndiko kumsaidia mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio ahadi ambazo walishika manabii kwa niaba ya watu wa umati wao. Kwa hiyo leo Muislamu wa kweli Ambaye atafanya jihadi ya kweli itakayokubalika na Mwenyezi Mungu, ambaye atakayekuwa amewatii manabii akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yule ambaye atakayemkubali nabii atakaye amekuja kusadikisha Qur'ani tukufu, ambaye ndiye mwanzilishi mtukufu wa jumuiya hii ya Uislamu Ahmadiyya, ambaye amedai kwamba yeye ni nabii akiwa mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuja kusadikisha Qur'an, na wala hakuja kuleta chochote kipya wala kuja kubandua au kuondoa chochote au kuongeza chochote. Amekuja kuwarudisha Waislamu ambao wameiacha njia ya Islamu, kuwarudisha katika njia ile ya Islamu. Sasa kusema kwake kwamba huyu mtume atakayekuja atakuwa ni malaika si binadamu, hii kwa hakika anashangaza sana Sheikh Ahmad Abu Bakar wa dhehebu la Ansar Sunna, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishakataa katika sehemu nyingine ya Qur'ani tukufu kwamba binadamu tutapata mitume walio binadamu. Kama malaika watakuja mitume, basi kama malaika wanaishi ardhini, basi hapo ataleta mitume malaika, lakini kama ni binadamu, basi lazima ataleta mitume walio binadamu. Sura Bani Israil aya 95 na 96 inasema hivi: wama manaa an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda, na hakuna kilichowakataza watu kuamini ulipowafikia mwongozo, illa an qalu, isipokuwa wakasema, ab'atha Allahu basharan rasula, je, Mwenyezi Mungu ametuma binadamu kuwa mtume? Yaani wanaona vibaya kwamba kwa nini binadamu atumwe kuwa mtume, wanataka malaika awe mtume. Mwenyezi Mungu anasema kul, sema, waambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutmainnin, lau kama ardhini wangekuwepo malaika wanatembea kwa utulivu. Yani lau kama wangekuwepo, inaonyesha kwamba hawapo malaika ardhini wakitembea kwa utulivu. Kwa hiyo lau kama ardhini wangekuwepo malaika wanatembea kwa utulivu, lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula, basi tungewateremshia toka mbinguni mtume aliye malaika. Lakini kwa kuwa hawapo ardhini malaika, basi hawataletewa mitume walio binadamu, sababu binadamu ataletewa mtume aliye binadamu, ili wasije kusema kwamba haya mambo bwana hatuyawezi bwana. Ndio maana analetwa nabii binadamu ambaye anakuja kutoa mfano. Akitumwa malaika sema bwana huyu ni malaika bwana, umbile letu si tofauti, hatuwezi. Kwa hiyo analeta Mwenyezi Mungu mtume kwa ajili ya watu aliye ni mtu. Kwa hiyo hii aya inapinga kabisa dai la Sheikh kwamba mitume wanaotajwa hapa ambao sisi tumeambiwa tuwaamini na kuwasaidia, mradi wake ni malaika, si sahihi hata kidogo. Vile vile sura Al-Furqan aya 21 inasema hivi: wama arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq, na kwamba hatukuwatuma mitume hapo kabla yako ila walikuwa wakila chakula na wakitembea mitaani, masokoni na kadhalika. Sasa mitume ambao wote walitumwa ni kwamba walitembea mitaani na kadhalika. Hii ndio desturi ya mitume. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hao walikuwa ni mitume binadamu, hakuwa na mitume ambao walikuwa wakitembea mitaani. Aya hii ya mwanzo ya sura Bani Israil imeshakataa. Sema lau kana fil ardi malaikatun yamshuna mutmainin, kama ardhini kungekuwepo malaika wakitembea kwa utulivu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hakuna malaika wakitembea ardhini kwa utulivu. Kwa hiyo haiwezekani Mwenyezi Mungu alete mitume walio malaika alafu sisi tuwasaidie. Mitume ambao wanahitaji msaada wa binadamu ni mitume walio binadamu, lakini mitume walio malaika hatuoni popote kwamba wao wanahitaji msaada wa binadamu, bali binadamu huhitaji msaada wa malaika. Lakini aya inasema la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, ni juu yenu kuamini na kumsaidia. Hii neno kumsaidia linavunjilia mbali kabisa itikadi au hoja ya Sheikh Ahmad Abu Bakar kwamba Mwenyezi Mungu ataleta mtume malaika na ndio huyo ametajwa hapa. La hasha, hata kidogo. Huyo mtume anatajwa hapo atakuwa ni mtume msadikishaji.
Na hii ni desturi ya Mwenyezi Mungu, kama vile alivyoshika ahadi na manabii wale, ameendelea kuitimiza, na Qur'ani inatuthibitishia jambo hili. Kwa mfano, alileta Taurati kwa Musa. Taurati ilikuwa ni kitabu chenye hekima kwa ajili ya wana wa Israeli, ukiwa ni mwongozo na rehema kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa Mwenyezi Mungu kulingana na ahadi hii kwamba nikisha wapeni kitabu na hekima, kisha awafikieni mtume msadikishaji wale walio pamoja nanyi, nijueni kumwamini na kumsaidia, akamtuma Isa bin Maryam. Sura As-Saf inatueleza hivi, wa idh qala Isa ibn Maryam, na kumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nisadikisha yaliyo mbele yangu katika Taurati. Hapa kwa hakika Nabii Isa anawakumbusha wana wa Israil ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alishika pamoja na Musa, kama vile sura Al-Ahzab inavyotueleza aya 8 kwamba Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii, na kama vile sura Al-Imran aya 82 inatueleza kwamba Mwenyezi Mungu alishika na manabii kwamba nikisha wapeni kitabu na hekima, kisha awafikieni mtume msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kwa hiyo Isa bin Maryam anawakumbusha wana wa Israeli kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, na nimekuja kusadikisha yaliyo mbele yangu katika Taurati, sambamba na ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alishika pamoja na Musa, hali kadhalika pamoja nami na manabii wengine wote. Kwa hiyo Isa bin Maryam hakuwa malaika, alikuwa ni binadamu. Lakini Sheikh Ahmad Abu Bakar anataka tuamini kwamba malaika ndio atakayetumwa na sisi tunatakiwa tumwamini, lakini aya hii ya sura Swaf inapinga kabisa kwamba Isa bin Maryam, wote tunaelewa kwamba alikuwa ni nabii ambaye alikuwa ni binadamu. Kwa hivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ni mtume ambaye amepewa kitabu na hekima, na sura Juma inatueleza huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, kwamba Mwenyezi Mungu alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusoma aya zake na kuwatakasa na kuwasomea na kuwafundisha elimu, kitabu na hekima. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituletea Qur'an ambayo ni kitabu na hekima. Sasa ahadi hii pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishika kwamba akishapewa kitabu na hekima lazima aje mtume msadikishaji. Kwa hiyo mtume msadikishaji ni lazima aje. Sasa huyu mtume msadikishaji kwa hakika atatokana na Waislamu wenyewe kuja kusadikisha, ambaye atafanana na Isa bin Maryam. Na ndio maana ameitwa Isa bin Maryam, lakini Isa bin Maryam wa mfano, sio Isa bin Maryam yeye mwenyewe, hapana, Isa bin Maryam wa mfano. Na sura Hud aya 18 inatupa fununu na kueleza kwamba atakuja, atamfuata mtume mmoja, atamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasema afaman kana ala bayyinatin min rabbih, je, yule aliye na dalili iliyo wazi kutoka kwa Mola wake ni nani huyu? Huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayatluhu shahidun minhu, na shahidi mmoja kutoka kwake atamfuata. Wa min qablihi kitabu Musa, na kabla yake kulikuwa na kitabu Musa, ni kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na kitabu cha Musa, imama wa rahma, kikiwa mwongozo na rehema. Hivyo neno hili shahid limetumika kwa maana ya mtume. Sehemu nyingine ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema inna arsalnaka bilhaqqi shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi wa sirajan munira. Kwa hakika tumekutuma wewe kwa haki, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa shahidan, ukiwa ni shahid, wa mubashir na mubashir, wa nadhir na nadhir. Kwa hiyo shahid, mubashir na nadhir, haya hizi ni istilahi ambazo huwa zinatumika kwa nabii. Kwa hiyo kusema kwamba wayatluhu shahidun minhu ni kwamba nabii mmoja atamfuata nabii huyu, atatokana naye, minhu, atatokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kati ya Waislamu Atapatikana nabii ambaye atamfuata, na huyu ndio atakuwa ni nabii ambaye atakayekuja kusadikisha Qur'ani tukufu, kama vile Isa bin Maryam akitokana na wana wa Israeli akasadikisha Taurati, vivyo hivyo nabii atatokana na Waislamu wenyewe naye atasadikisha Qur'ani tukufu, lakini atakuwa si atakayetokana na wana wa Israeli kama Waislamu wengi wanavyodhani kwamba Isa bin Maryam yule aliyetumwa kwa wana wa Israeli ndio atakayekuja kwetu. Wayatluhu shahidun minhu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kuhusiana na Isa bin Maryam alisema imamukum minkum, atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nanyi Waislamu. Kwa hiyo huyo Isa bin Maryam atakayekuja atakuwa ni Isa bin Maryam wa mfano, na Qur'ani tukufu sehemu nyingine sura 43 na 58 inatueleza walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasuddun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna ya mfano ndipo watu wako wanaopigia kelele. Sasa hizi ni hoja ambazo wanazikataa kina Sheikh Ahmad Abubakar ili watake kukwepa kweli na kuwapotosha Waislamu wabaki kudumaa wakidhani kwamba hakuna nabii yeyote atakayetokana na Waislamu. Kama nabii atakuja itabidi atoke kwa wana wa Israeli. Itakuwa ni tusi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukitazama ile ile sura Al-Juma mbele, baada ya kusema huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma mtume kutoka katika watu wasiojua kusoma akitokana nao, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaihim ayati, akiwasomea aya zake, wa yuzakkihim, na kuwatakasa, wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, na kuwafundisha kitabu na hekima. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ingawa hapo kabla walikuwa katika upotevu dhahir. Hapa inaelezwa habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alitumwa kwa watu wasiojua kusoma wa Makka, al-ummi, au watu wa Ummul Qura, watu wa mama wa miji, yani watu wa Makka. Huyu alikuwa ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi yake ilikuwa kufanya nini? Yatlu alaihim ayati, kuwasomea aya za Mwenyezi Mungu, wayuzakim, kuwatakasa, kuwafanya wacha Mungu, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na kuwafundisha kitabu, yani sheria na hekima zake. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ingawa hapo kabla ilikuwa katika upotevu ulio dhahir. Mbele inasema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam atatumwa kwa wengine wao ambao bado kukutana nao. Wa huwa al-azizul hakim, naye ni mwenye nguvu mwenye hekima. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana na aya hii, wa akharina minhum lamma yalhaqu, alitumwa kwanza kwa watu wasiojua kusoma wa Maka, na atatumwa kwa wengine walio bado kuungana nao. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atatumwa kuja kufanya kazi hii aliyofanya kwa watu wa Maka, kwa watu wengine ambao bado hajaungana nao. Sasa ni watu gani? Sahih Bukhari kuna hadithi imesimuliwa na Hadhrat Abu Huraira radhiallahu anhu ikieleza kwamba wakati ilipoteremka hii wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, na wengine wao ambao bado hajaungana nao, tukamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani hao? Mara ya kwanza alikaa kimya, mara ya pili akakaa kimya, mara ya tatu alipoulizwa akaweka mkono wake juu ya bega la Salman Farsi. Salman Farsi alikuwa ni sahaba wake, lakini hakuwa Mwarabu, alikuwa ni Mwajemi, ni Iran. Akasema lau kana al udai, akasema hata kama imani itaelekea katika nyota ya Kilimia, basi mtu kati ya watu hawa, yani watu wa Iran ambao sio Arabu, atatuletea tena imani. Mradi wake ni kwamba itatokea zama imani itatoweka hapa duniani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sayati zamanun la yabqa min alislami illa ismuhu, itafika zama Uislamu hautabakia chochote isipokuwa jina lake. Wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, na Qur'ani haitabakia chochote isipokuwa maandishi yake. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabu min alhuda, misikiti yao itakuwa mikubwa lakini imekuwa imeharibika kabisa kwa mwongozo. Ulamauhum sharru man tahta adimi samai, maulama wao, wanazuoni wao, mashekhe wao watakuwa ni waovu kuliko wote chini ya mbingu. Min indihim takhruju alfitna wa fihim taud, fitina itaanzia kwao na kuwarejea wao. Sema sitaftariku ummati ala 73 millat, umati wangu utagawanyika katika makundi 73. Kulluhum fi nnari illa millatun wahida, yote yatakuwa ya motoni isipokuwa kundi moja tu. Kaulizwa, ma hiya ya Rasulullah, ni lipi hilo ya mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema ma ana alaihi wa ashabi, ni lile ambalo litakayofuata mwenendo wangu na mwenendo wa masahaba zangu.
Mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuielewa kwa undani Qur'ani tukufu na kutoa maana zilizo sahihi, sio za kubabaisha. Sasa ukikuta shekhe yoyote anababaisha babaisha tu na kujaribu kukimbia mijadala, basi uelewe kabisa kwamba huyu sio wa kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani inasema walladhina ma'a Muhammad, yani walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar, wale walio pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mashujaa mashupavu mbele ya makafiri. Ukiona shekhe yote anakataa mjadala, anakimbia hofu, basi uelewe kwamba huyo hayuko imara, hayuko pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukikuta shekhe ambaye kila wakati yuko tayari kujadiliana na yeyote yule, basi huyo kwa hakika ndio yuko pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hoja, dalili nyepesi sana kwa mtu mwenye akili nyepesi kuweza kuielewa ili aweze kuepukana. Sasa hii aya inasema kwamba itafika zama Mtume sallallahu alaihi wasallam atatumwa, lakini sio yeye atakayetumwa. Ni nani? Yatluhu shahidun minhu, na shahidi mmoja atakayetokana naye atamfuata. Mradi wake ni kwamba huyo nabii atakayetokana naye ndio huyo. Kwa hakika naelezwa hapa, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihi, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa pia kwa watu ambao bado hajaungana nao. Ni kwamba atatokea Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu atampa daraja la unabii, ambaye atakayepata ule unabii na atafanya kazi ile ile kama aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyo shahi, huyo mtume hatatokana na Waarabu. Huyo mtume ambaye ataileta imani ambayo itakuwa imepotea hapa duniani hatatokana na Waarabu, atatokana na watu wasiokuwa Waarabu, sababu mtume aliweka mkono wake juu ya bega la Salman Farsi. Kwa hiyo huyo atatokana na Waajemi, watu wa Iran. Mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya asili.